Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Baadhi ya wanafunzi wa kike katika sekondari ya Itenta, halmashauri ya Nsimbo mkoani Katavi, wameiomba serikali kuwajengea bweni ili waweze kusoma kwa utulivu kutokana na baadhi yao kukatisha masomo kwa vishawishi mbalimbali. Wanafunzi hao wamesema kuwa baadhi yao wamekuwa wakikatisha masomo kutokana na ukosefu wa bweni shuleni hapo.
Changamoto tulionao hasa wasichana ni kutoka umbali mrefu, jambo hilo limekuwa likitusumbua sana nyumbani. Wengine wanapata changamoto za kuozeshwa, wengine ndio hivyo vishawishi vingi.
Tunatoka umbali mrefu. Kwa mfano, kuna wanafunzi wanatoka Imilamate ambao ni umbali wa kilomita 10 kuja mpaka hapa shuleni. Changamoto nyingine ni kushawishiwa kwa wazazi, wanawashawishi watoto kwenda kuozeshwa.
Katika kuunga mkono juhudi hizo za ujenzi wa bweni, mbunge wa viti maalumu mkoa wa Katavi Martha Mariki amechangia shilingi milioni 1 ili kusaidia ujenzi wa bweni hilo.
Tayari tumeambiwa na tumeonesha eneo ambalo linakwenda kujenga bweni. Mimi kama mbunge wenu wa viti maalum ninawapenda sana wadogo zangu, watoto zangu ninawapenda sana, msome katika mazingira mazuri. Na tayari wananchi wameshaanzisha kwa jitihada zao kuchanga fedha kwa ajili ya matofali na wameshapata matofali zaidi ya 2000. Na mimi kama mbunge wenu ninachangia shilingi milioni 1.
Tuendelee na Kurasa. Wakulima, wavuvi na wafugaji nchini Tanzania wamerahisishiwa kupata na kutoa taarifa mbalimbali kupitia mtandao baada ya kampuni ya mtandao wa simu ya mkononi ya Tigo Tanzania kuongeza kasi ya mtandao. Meneja wa kanda ya kati ya kampuni hiyo amesema kuwa sasa Tigo ndio mtandao wenye kasi zaidi baada ya uwekezaji mkubwa ambao itarahisisha mawasiliano wakati wa kutekeleza shughuli zao.
Taarifa zote zinapatikana kwenye mtandao na Tigo ndio mtandao wenye kasi zaidi. Kwa hiyo ukiingia kwenye internet unaingia Wizara ya Kilimo, unatafuta taarifa zako za uvuvi, za kilimo, za ufugaji, ni rahisi kuzifikia kwa sababu mtandao wa Tigo una kasi zaidi.
Upatikanaji wa vifaa vya mawasiliano kama vile simu janja zimepunguza bei na kupatikana kirahisi kwa wateja wa Tigo kwa makundi yote ya kiuchumi.
Tukasema sisi Tigo hatuishii tu kwa mtandao wenye kasi, tukasema twende hatua mbele zaidi. Tukasema tuje na simu janja ambayo ina bei rahisi zaidi, ambayo inalenga sio tu kuboresha upatikanaji wa mtandao, lakini pia kununua simu yenyewe na bei rahisi. Kwa mfano, simu ya Tigo ambayo tunauza inaitwa ZTE, simu hii inapatikana kwa shilingi 35 tu kwa malipo ya awali. Alafu baada ya pale mteja wetu wa Tigo atalipia shilingi 650 kila siku mwaka mzima.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wamesisitizwa kujitokeza kwa wingi kutoa maoni kuhusu sheria mbalimbali ambazo wanaona zina mapungufu ili zifanyiwe utafiti, kufanyiwa marekebisho kabla ya kupelekwa serikalini. Katibu mtendaji wa Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania, George Mandepo, amesema hayo baada ya kutembelea banda la tume hiyo katika maonyesho ya kimataifa na ya 8 yanayofanyika viwanja vya Nzuguni jijini Dodoma.
Tunapokea maoni ya wadau, alafu tunatumia yale maoni kwa ajili ya kuona kama kuna haja ya kuandika andiko la kufanya tafiti. Kwa hiyo tunaweza kufanya kazi hivyo. Hivyo ndivyo tume ambavyo tunafanya kazi. Lakini pia kwa wadau wa sekta binafsi, tuna wadau wa sekta ya sheria, kwa mfano chama cha wanasheria Tanganyika TLS miongoni mwa wadau wetu, vyama mbalimbali vya wadau, kwa mfano vyama vya wanasheria wanawake, vyama vya wanasheria vya kulinda kutetea haki za watoto, lakini wako wadau wa maendeleo.
Ameongeza kuwa pamoja na tume kufanya mapitio ya sheria na kurekebisha, pia ina wajibu wa kuangalia iwapo sheria inayotungwa kama inaweza kuleta madhara ya kijamii, kiuchumi na kisiasa.
Sheria ni kama mwanadamu inaongea, sheria ina matendo yote ambayo yanapelekea kuonekana kwamba sheria inatumika. Kwa hiyo tunaangalia pia uzoefu wa ndani ya nchi, lakini uzoefu wa nchi nyingine, lakini pia tunaangalia athari ambayo sheria husika inaweza ikaleta kiuchumi, kijamii na pia kisiasa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaud Mtei. Endelea kufuatilia vipindi Bomba na Makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.